Mpendwa mtazamaji, napenda kukukaribisha tena kwa kipindi chetu kingine cha Sauti ya Uzima. Mimi ni Kelvin Kimambo ambaye tuko pamoja katika siku nyingine tena ambayo Mungu ametukirimia. Lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu mwalimu, atajitambulisha na kisha tutaendelea. Karibu sana mwalimu, na Mungu akubariki.
Amen. Mi naitwa Mgina Lord, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni kualike kwenye vipindi vyetu, kaa pamoja nasi. Amen.
Amina. Mpendwa mtazamaji, tunazidi kukusii leo tena ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuwepo tena kupata kile kingine, sauti nyingine tena ya uzima itakayoendelea kukujenga zaidi na zaidi. Na leo kushoto kwangu tunaye mgeni ambaye yuko pamoja nasi na tutampa nafasi atajitambulisha, na kisha tutarudi kwa mwalimu Mgina atatueleza kitu gani tuko nacho leo. Usiache kusubscribe ambaye bado hujasubscribe, usiache pia kulike kwa sababu mambo makubwa na mazuri ambayo yanakuja mbeleni. Karibu sana mgeni, karibu na Mungu akubariki.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Michael Boniface Matiku, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la PAGT Mlole. Niko chini ya mchungaji kiongozi Shukrani Lutonda. Amen.
Amen. Amen. Karibu sana mchungaji Michael.
Asante sana.
Hapa ni Sauti ya Uzima, tuko katika studio hizi za Lake Tanganyika Christian College. Hivyo na wewe ambao unatufuatilia, karibu sana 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 sana. Pasipo kupoteza muda na wakati, nimkaribishe Mwalimu Lord Mgina atuambie leo mezani tuna mada gani na mgeni wetu atasema kitu gani kuhusiana na mada ambayo tuko nayo leo. Na bila shaka ninaamini ulikuwa ni swali lako la muda mrefu sana na leo hakika limepata majibu. Karibu Mwalimu Mgina na Mungu akubariki sana.
Asante sana, tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo ametupatia kuweza kuwepo hapa tena kwa siku nyingine. Na leo mezani tuko na mada nzuri sana ambayo tunakwenda kuzungumzia utu wa Kristo, Mungu kuvaa mwili. Tunapozungumzia habari ya Mungu kuvaa mwili, kuna maswali mengi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tunatamani sana kujifunza na kujua kupitia mada hii. Kwa hivyo niukaribishe sana uendelee kuwa pamoja nasi wakati ambako tunakwenda kuzungumza na kujifunza mambo mengi sana kupitia mada hii. Tuko na mgeni wetu Mchungaji Michael kutokea kanisa la PAGT. Kwa hiyo tunakwenda kuzungumzia mada hii. Atatuambia mambo mengi sana kuhusiana na utu wa Kristo na mambo mengine zaidi. Karibu sana.
Asante. Na shukuru, asante kwa mada hii ambayo iko mbele yetu ya kuweza kuangalia ubinadamu wa Mungu au utu wa Yesu Kristo. Kwa kuweza kuangalia hilo, ni lazima tunaweza tukaanza na kuangalia kusudi la Mungu au Mungu kumuumba mwanadamu. Na tukiangalia hiyo katika hali ya Mungu kumuumba mwanadamu, unaweza ukaangalia katika kitabu cha Mwanzo pale sura ya kwanza na ule mstari wa 26 Mwanzo, ili kuweza kujua Mungu alimuumba mwanadamu au kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu
Labda kabla ya kuendelea na kusoma hichi kitabu ambacho tunakwenda kusoma, Mchungaji Michael, tunazungumzia habari ya utu wa Kristo ama Mungu kuvaa mwili. Kunaweza kuwa na mahusiano makubwa sana kati ya wanadamu na Mungu kuvaa wanadamu. Kama jinsi ambavyo tunakwenda kuangalia sasa kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu na Mungu kuvaa wanadamu. Kuna mahusiano makubwa sana ambayo yanapatikana hapa kati ya hivi vitu viwili. Kwa tunapokwenda kuangalia huu msali, ningependa mtazamaji ama mtu anayefuatilia kipindi chetu ajifunze kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu, ili tutakapokuja kuangalia utu ama wanadamu wa Kristo, tuangalie mahusiano jinsi ambavyo yanapatikana kati ya Kristo na wanadamu.
na mwanadamu.
Karibu sana.
Amin. Amin.
Labda tusome kwanza kabla huja.
Soma kwanza andiko hilo la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inaeleza jinsi ambavyo Mungu alivyoamua kumuumba mwanadamu.
Nitasoma. Biblia imeandika ikisema, mstari ule wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amina.
Amen.
Unaona, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu walivyoamua kumuumba mwanadamu ni katika mambo ya nyanja hapo kwamba moja, akawe mfano na Mungu.
Okay.
Maana kuwa mfano na Mungu sasa ni kitu ambacho cha urafiki, ukaribu ule na Mungu. Akawe mfano na Mungu, lakini pia akawe na sura kama ya Mungu. Sasa Biblia inaposema sura kama ya Mungu, ni sura ipi ya Mungu? Swali la kujiuliza ni sura ipi ya Mungu? Sura ya Mungu si kama sura ambayo unaweza kusema sura ya sisi wanadamu. Hapana.
Sura ya Mungu ipo katika mazingira, wanasaikolojia wanaweza kusema ipo karibia aina nyingi tu ambazo zinatufanya tufanane na sura ya Mungu, lakini kwa uchache tu nitakupa hizi tatu sura ya Mungu.
Mm.
Ya kwanza ni utakatifu.
Mm.
Okay.
Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alihitaji amfanye mwanadamu aje awe na sura yake ya utakatifu. Lakini la pili, Mungu ni wa milele.
Mm.
Mungu alihitaji amfanye mwanadamu ili aje awe wa milele.
Mm.
Na kizungumzia milele ina maana hakuna kifo.
Mm.
Ina maana hakuna kifo. Hapo ni milele, mwanadamu aje aishi milele kama yeye kwa sababu ya urafiki wake.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia hata maisha ambayo atakayekuja kuyaishi mwanadamu yasiwe maisha yale ambayo tunayoyaishi sasa, ambayo ni maisha haya ya tabu, kula kwa jasho.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo habari ya Mungu kwake hakuwa na kusudi la kumleta mwanadamu aje ateseke kwa sababu anafanana na yeye, ili mwanadamu aje aishi maisha mazuri.
Mm. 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 Mm.
Unaona? Lakini la nne ni mwanadamu aje atawale.
Mm.
Hilo ndio kusudi la Mungu, mwanadamu aje atawale.
Mm. Mm.
Atawale, vimeorodheshwa hapo vitu vyote ambavyo mwanadamu anatakiwa aje atawale, awe kiongozi, vyote viwe chini yake.
Mm.
Ndio kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu.
Amen. Amen. Kwa sababu tumezungumzia kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu na tukaangalia kwamba Mungu amemuumba mwanadamu ili atawale. Mungu kusudi lake ni kumuumba mwanadamu awe mtakatifu na vitu vyote ambavyo tumesoma kwenye mstari huu wa 26.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini bila kusahau mada ambayo tunajifunza ni utu wa Kristo ama Mungu kuvaa mwili. Na kama tunapojifunza kwamba mwanadamu aliumbwa atawale awe mtakatifu na vitu vyote, kulikuwa na sababu gani ya Mungu kuvaa mwili? Kama mwanadamu anatawala na Mungu pia akiwa Mungu na uungu wake anatawala, kulikuwa na sababu gani yeye Mungu sasa auvae mwili ama Mungu awe mwanadamu?
Amina, asante sana. Kusudi la Mungu kuvaa mwili awe mwanadamu, ina maana wakati huyu mwanadamu aliyemuumba ambaye tunamzungumzia ni Adamu, alipokuwa na huo utakatifu wake na hiyo sura ya Mungu, Mungu alikuwa na uwezo wa kukutana na mwanadamu bila shida yoyote.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema alikuwa anamtembelea mwanadamu na anazungumza na mwanadamu na ni rafiki kama mwanadamu.
Mm.
Lakini baada ya mwanadamu kuanguka na kwa kuto kutii neno la Mungu, maagizo ya Mungu, ilimbidi Mungu amuondoe huyu mwanadamu katika hivyo vitu vitatu nimevyokuambia. Amuondoe katika utakatifu, amuondoe katika huo umilele, awe sasa mwanadamu ameingia katika kufa.
Mm. Mm. Mm.
Amuondoe katika maisha, mwanadamu aingie katika maisha ya shida.
Mm. Mm.
Ndio sasa unaona mwanadamu akaondolewa katika ile bustani ya Edeni.
Mm.
Kwa hiyo mwanadamu akawa hana nafasi tena ya kuja kukutana na huyu Mungu.
Mm.
Na ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 33, Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 20, naomba unisomee hapo mwalimu.
Mm. Mm. 33 na mstari wa 20.
20.
Na Biblia inasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hataniona akaishi.
Unaona, mwanzo mwanadamu wakati ana utakatifu wote, Mungu alikuwa na uwezo, Mungu alikuwa na uwezo kumuona mwanadamu na mwanadamu akaendelea kuishi. Lakini baada ya mwanadamu kuondolewa ule utukufu wa Mungu au utakatifu wa Mungu na mwanadamu kuingia katika mwili wa dhambi, kwa hiyo Mungu akawa hana uwezo tena wa kuingia kumuona mwanadamu na mwanadamu akaishi.
Mm. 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 Mm.
Huyo ni Musa hapo alikuwa anaomba kuona utukufu wa Mungu.
Mm.
Lakini Mungu anasema huwezi kuona utukufu wangu au kuona sura yangu na ukaishi.
Mm.
Sasa hii ndio source kubwa tunaiona sasa ya kwamba Mungu alipomfukuza mwanadamu alikuwa bado ana upendo na huyu mwanadamu na anamtaka huyu mwanadamu amrejeshe katika ile paradiso yake ya kwanza.
Mm. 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 Mm.
Sasa anamrejeshaje?
Mm.
Na wakati leo hii akija kwa huyu mwanadamu, lazima mwanadamu aweze akaishi.
Mm. Mm.
Lakini source nyingine kubwa, mwanadamu ameanguka katika dhambi. Mwanadamu anaanguka katika dhambi. Kwa hiyo panatakiwa wokovu.
Mm.
Lakini huo wokovu nao hauwezi ukapatikana pasipo kulipa gharama.
Mm.
Na hiyo gharama anayotakiwa kuilipa ni mwanadamu.
Mm.
Sasa ndio hapo unaona sasa Mungu na yeye sosi kubwa ilikuwa kwamba sasa Mungu hapo ndio chanzo kuonekana kwa Mungu sasa, ili amuokoe huyu mwanadamu, ili amlete huyu mwanadamu, lazima aje alipe gharama hii ya huyu mwanadamu aliyoifanya. Sasa anailipaje hii gharama? Ndio lazima aje avae mwili, aje alipe hii gharama.
Amen. Yeah, ninakupata vizuri sana na ninaelewa kile ambacho unajaribu kuzungumza katika habari ya Mungu kuvaa mwili. Na kama jinsi ambavyo umetueleza kwamba baada ya kuwa huyu mwanadamu ametolewa katika lile kusudi la kwanza Na kiufupi tu na kwa maelezo yako mazuri ni kwamba si kwamba mwanadamu alitolewa kwenye ile kusudi, ni yeye alijitoa kwenye nini?
Alijitoa mwenyewe.
Kwenye ile kusudi.
Amen.
Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akatamani amrudishe kwenye nini? Kwenye ile kusudi.
Kwenye lile kusudi lake.
Sasa ni kwa namna gani jinsi ambavyo Mungu anafanyika kuwa mwili? Kwa sababu kuna taratibu ambazo tunaweza tukajua. Labda ili matunda yapatikane kwenye mti lazima mbegu ipandwe, alafu ule mti uzae matunda.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa huyu Mungu kwa taratibu zipi ambazo anakuja kufanyika kuwa mwanadamu na analipaje hii gharama ya hii dhambi ya mwanadamu?
Amina. Asante sana ndugu mwalimu Lodi. Unaona Mungu sasa anahitaji kufanya mpango. Naomba ukasome katika ile Biblia, tukasome katika Biblia, ukasome katika Biblia sura ile Wakorinto wa kwanza hiyo 15, Wakorinto wa kwanza 15 47
15 na mstari wa 47.
47. Korinto 15 mstari 47.
Nayo Biblia imeandika ikisema, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Ndiyo. Amina. Asante sana.
Amen.
Unaona Biblia hapo Paulo anaeleza na kuonesha mtu wa kwanza atoka katika udongo.
Udongo
Udongo.
Tunapozungumzia mtu wa kwanza atoka katika udongo, hapo tunampata ni Adamu.
Sawa.
Lakini sasa panatakiwa mtu wa pili ambaye aje afanyaje? Alipe hiyo gharama.
Gharama.
Sasa huyo mtu wa pili naye anatoka wapi? Biblia imesema mtu wa pili anatoka
mbinguni.
Mbinguni.
mbinguni. Na tukizungumzia mtu wa pili anatoka mbinguni, hapo sasa ndipo tunapokuja kuona anatakiwa awe Mungu mwenyewe sasa aje awe huyo mtu wa pili aje avae mwili.
Mwili.
Sasa hapo ndo tunaingia katika utatu wa Mungu Mtakatifu, ambao katika utatu wa Mungu Mtakatifu tunampata kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na swala la Mungu kuja kuvaa mwili, alikuja kuvaa mwili katika mwana. Ndipo hapo alipoamua Mungu kuja kuvaa mwili kwa kupitia njia ya kuzaliwa na mwanadamu. Na alipozaliwa na mwanadamu ndo tunampata, alipozaliwa na mwanadamu ndo tunapata akawa amepatikana kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo unalipata baada ya kuwa Mungu ana mpango sasa wa kumleta huyu mwanae duniani ili aje afanyike mwanadamu. Na ndio tunaona kabisa wakati Mariamu anaambiwa habari za kumzaa Yesu, ndipo hapo na jina la Yesu linatokea. Huwezi kulipata jina la Yesu lolote katika Agano la Kale, lakini ni Agano Jipya wakati kwenye mpango wa Maria kuzaa. Na Mungu mwenyewe ndo akatoa jina hilo. Na ili kuonesha ni mwana wa Mungu, anayetoa jina ni Baba. Kwa hiyo ukiangalia Yesu amezaliwa na Mariamu, tunaona ni uzao ambao wa kitofauti. Tunampata mama tu, lakini baba pale hatumpati. Lakini baba tunampata wapi? Ni mbinguni, ambaye baba mwenyewe, ambaye Mungu anasema kwamba na jina lake ataitwa Yesu.
Yes.
Na maana baba anatoa jina kwa Yesu. Kwa hiyo ndo tunaona Yesu anazaliwa na anakuja anavaa mwili na kuwa duniani.
Labda swali langu lingine kama sio la mwisho ama kwa umuhimu ama la mwisho kabisa katika mada hii, niweze kuuliza tu kwamba kuja kwa Mungu kuvaa mwili ilikuwa ni kusudi na lengo la kumrudisha mwanadamu katika ile hali ya kwanza.
Katika Amen.
Na tunajua kabisa kwamba kama jinsi ambavyo tumesoma maandiko na jinsi ambavyo mchungaji umeendelea kutueleza kwamba Yesu Kristo kuja kuzaliwa ilikuwa ndio katika huu mpango wa kumrejesha mwanadamu katika ule mpango wa kwanza.
Amen.
Tunajua Yesu Kristo alizaliwa, alikufa na akarudi kwa Baba mbinguni. Sasa je, swali langu ni kuwa mwanadamu amerudi katika ule mpango wa kwanza wa Mungu?
Amen. Asante. Kabla ya kwenda kwenye swali lako la mwanadamu kuwa amerudi katika huo mpango wa Mungu, naomba niweke vizuri hapo ili mtu kuelewa kwamba Mungu amekuwa kuwaje mpaka amekuja kuvaa
Mwili.
Mwili.
mwili. Tunaweza tukasoma katika kitabu cha Yohana, Injili ile ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana, sura ile ya kwanza. Yohana ameeleza vizuri pale, naomba unisomee, tenda kwa pointi moja baada ya nyingine.
Yohana sura ya kwanza mstari anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Unaona utatu umejiweka hapo. Hapo mwanzo neno alikuwapo neno. Lakini huyo neno alikuwa kwa nani?
Kwa Mungu
Kwa Mungu.
Mwisho anamalizia kwamba na huyo neno tunaliona hapo anazungumza ni neno.
alikuwa Mungu.
Neno ni nani? Huyu neno ni nani? Mstari wa 14 hapo amekwenda kumalizia hapo. Mstari wa 14.
14 inasema, Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake.
Unaona? Unaona? Naye neno alifanyika mwili.
Mwili.
Kwa neno tunampata ni Mungu mwenyewe. Maana anasema na huyo neno alikuwa Mungu. Kwa neno ni Mungu. Kwa naye huyo neno akaja akafanyika mwili, akakaa kwetu. Ndio hapo tunapoona habari za leo nikikwambia kwamba Mungu aliamua kuvaa mwili, Mungu alikuja duniani, Mungu alikaa pamoja nasi.
Mm.
Ni Yohana anatueleza hapo neno alikuwa nani, na yeye neno alikuwa ni Mungu. Sasa neno tunampata ndio Yesu mwenyewe ambaye tayari ameshazaliwa katika ubinadamu. Na kuiweka hiyo, tukimwangalia Yesu, tunapolitaja jina la Yesu, hapa tunamtaja Mungu katika ubinadamu.
Mm.
Na tunapomtaja Bwana, hapo tunamtaja Mungu katika utakatifu wake au utukufu wake.
Mm.
Na ndio maana unaona agano zima, agano la kale limetumika Bwana.
Mm.
Kukiwa natumika ni nani? Mungu katika utakatifu wake. Hapo alikuwa hachangamani na mwanadamu, hakutani na mwanadamu. Lakini alipokuja kufanyika mwanadamu ndipo alipojitambulisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunapolitaja jina la Yesu ni jina la unyenyekevu au la kibinadamu. Ndio maana tunasema Bwana mwana wa Mungu. Lakini tunasema Yesu mwana wa Adam.
Mm.
Naona mwana wa Adam. Kwa hiyo ni mwana wa Adam, kwa tunampata ni Yesu. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaja kufanyika Yesu. Sasa tumesema pale kwamba swali lililosema, uliuliza swali nikasema subiri kwanza kabla ya swali lako nieleweshe hiyo.
Mm.
Swali lilikuwa linauliza la msingi, ndio tusitoke kwenye swali la msingi.
Ya, turudi kwenye swali la msingi, nami nilikuwa nataka ukimaliza hapo nikurudishe tena kule kule ili tusitoke kwenye swali langu. Ya, swali langu lilikuwa ni kuwa kwamba haya yote yanafanyika na Kristo kuvaa mwili, kusudi kubwa ilikuwa ni kumrejesha mwanadamu katika ule mpango wa kwanza wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni kuwa Kristo alifanyika mwili, akaja akakaa kwetu, akafa na akafufuka, akarudi kwa Baba.
Ndio.
Sasa swali ni kuwa kwa sababu mpango huo ulifanikiwa wa yeye kuja na kulipa hiyo gharama ya dhambi, je, mwanadamu amerudi katika ule mpango wa kwanza wa Mungu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari wa 26?
Ndio. Amen. Asante sana. Katika mazingira hayo naweza kusema kwamba Mungu alipofanyika mwanadamu na kusudi lake ilikuwa ni kumrejesha kule. Anamrejeshaje? Nimekusema mwanzoni pale kwamba ni kwa kulipa gharama ambayo itakiwa airudishe, ailipe mwanadamu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu akaamua kuja kufanyika mwanadamu ili alipe ile gharama.
Gharama.
Na kweli alifanyika mwanadamu, na gharama ilikuwa ni gharama ipi? Ni ya kuchukua dhambi na kufa msalabani. Na kweli alikufa msalabani na akafa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka.
Mm.
Na alipofufuka alizichukua dhambi zote.
Mm.
Mwanadamu akawa amekombolewa.
Mm.
Kwa ninapozungumzia mwanadamu wa leo, Biblia inasema kwamba ukisoma katika ile Wakorinto wa kwanza, naomba tukasome katika ile Wakorinto wa kwanza sura ya 15 ukianzia ule mstari wa 48 hadi wa 49.
Mm. Mm.
Korinto wa kwanza 15:48
48 hadi 49.
anasema, kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo.
Unaona, kama alivyo yeye wa udongo. Wa udongo ni nani? Ni Adamu. Kama alivyo yeye wa udongo ambaye ni Adamu, ndivyo walivyo wa udongo ambao ni nani sasa? Wale walioanguka katika dhambi ambaye ni nani? Ni mwanadamu.
Biblia inaendelea kusema, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni.
Ndiyo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ambaye wa mbinguni tunamuona hapo ni nani? Ni Yesu, ambaye Mungu mwenyewe aliamua kuja kufanyika mwili, ambaye huyu ni mwanadamu wa mwisho ambaye aliyekuja kulipa gharama ya huyu mwanadamu. Kama alivyo yeye Mungu au yeye Yesu, ndivyo walivyo hao wa udongo, wa mbinguni.
Wa mbingu.
Na tunapozungumzia wokovu au tunapozungumzia kuokolewa leo mwanadamu ili arudi katika hiyo hali ya kwanza, ni lazima kumpokea Yesu Kristo. Na yeye ndipo alipofufuka. Hiyo ndilo agizo alilowaambia ya kwamba sasa enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminie na kubatizwa ataokolewa.
Injili. Ataokoka.
Ina maana ataletwa sasa huku katika mazingira ya utakatifu, ya umilele na ya kuishi maisha yasiyokuwa na hadha ile ambayo hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona hili mwanadamu aje huko lazima aliamini jina la Yesu Kristo.
Lazima aokolewe na jina la Yesu Kristo. Akiliamini jina la Yesu Kristo, ina maana sasa yeye sasa anafanana na wa wapi?
Mbinguni.
Na sio wa udongo, anafanana na wa mbinguni. Kwa hiyo kwa kuhakikishia hilo, leo hii ukimwamini Yesu Kristo ukampokea na kuliamini jina lake, tayari wewe hufananishwi na wa udongo, bali wewe unafananishwa na wa mbinguni.
Wa mbinguni. Okay.
Yeah, asante sana, na labda niulize sasa swali la mwisho. Lile lilikuwa ni la mwisho labda kwa sababu ya mada ile ambayo tulianza nayo, lakini swali langu la mwisho katika mada ya leo ni kuwa tunazungumzia bali ya Yesu Kristo kuvaa mwili na kuvaa wanadamu.
Amen. Ndiyo.
Je, kuna namna yote ile ambayo inampunguzia uweza ama inamuondolea ule uungu anapokuwa akivaa mwili wa wanadamu? Tunajua kabisa kwamba aliuvaa mwili wa wanadamu na akaishi na binadamu na akayatenda yale yote ambayo pia wanadamu wengine wakiyafanya. Sasa nataka niulize swali, wakati ambako Yesu Kristo ameuvaa mwili wa ubinadamu, inampunguzia ile sifa za uungu ama je, ilimpunguzia sifa za uungu kwamba kwa kuwa ameshavaa mwili wa wanadamu basi tunapunguza sifa kidogo za yeye kuwa Mungu?
Ndiyo. Asante sana.
Labda samani, kabla ya kujibu mchungaji, niongezee kidogo bii yake kidogo.
Ndiyo.
Na ingekuwaje labda asingeuvaa mwili?
Amina.
Amina, karibu.
Kwa haraka haraka jibu lako la kwanza mwalimu hapa Kevin, kama asingeuvaa mwili wokovu usingekuwepo.
Maana isingelipwa hiyo
Isingelipo ile gharama.
Deni lisingelipwa, gharama lisingelipwa. Maana Biblia inasema katika Ibrania, Biblia inasema kwamba ilimbidi kwamba apatikane kuhani mkuu.
Sawa sawa.
Ilimbidi apatikane kuhani mkuu.
Mkuu.
Na kuhani mkuu ni mwanadamu. Naona tunasoma kusoma kuhani mkuu. Sasa huyo kuhani mkuu atatoka wapi? Kwa Mungu avae mwili, lazima alibidi avae mwili aje awe kuhani mkuu.
Mkuu. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo kama una swali lako kwamba asingefanya hivyo, basi habari ya wokovu ilikuwa hakuna duniani.
Hakuna duniani. Sawa sawa.
Ndio. Na hilo la kusema kwamba kumpunguzia utukufu wake au kumuondolea au kwamba ilimweka katika mazingira. Ukiangalia Paulo anaeleza vizuri katika Wafilipi ile sura ya 2, Paulo anaeleza vizuri sana. Mungu ili aje afanyike mwanadamu, kuna vitu aliviacha.
Okay.
Kuna vitu aliviacha, hakushuka navyo. Biblia ukiangalia pale anasema kwamba aliacha utukufu wake, akajilinganisha kwamba akajiona si sawa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu, akajinyenyekeza. Ingekupendeza vizuri kama tungesoma hapo.
Amen.
Wafilipi 2 umesema.
Tungesoma hiyo Wafilipi 2 kianzia ule mstari wa 6.
Mstari wa 6 wa kitabu kile cha Wafilipi anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Ndio. Ambaye mwanzo alikuwa ni Mungu mwenye sifa zote ulizozisema Mwalimu Lodi.
Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu.
Ndio. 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 Ndio.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndio. Ndio. Amina.
Amen.
Unaona? Kwa hali hiyo inadhihirisha kabisa vile vitu vya kumweka kama yeye Mungu aliviacha. Akauvaa mwili na akajifanya hana utukufu na akajifanya hana mamlaka yoyote. Lakini nataka nikwambie, siku wakati wanamkamata Yesu, Petro alijaribu kutoa upanga ili amsaidie. Akamwambia rudisha huo upanga. Akasema msifikiri kama mimi sina mamlaka ya kuliamrisha jeshi likashuka hapa likafanya, lakini sifanyi hivyo kwa sababu ili lile kusudi na mpango wa Mungu ufanyaje?
Jeshi
Utimie.
utimie.
Utimie. Kwa hiyo uwezo huo Mungu bado alikuwepo. Kwa hiyo ni kwa kuelezea tu haraka haraka, Mungu kufanyika mwanadamu, alikuwa mwanadamu kamili, lakini bado Mungu ni Mungu kamili.
Amen.
Kwa hiyo 100% alikuwa ni mwanadamu, 100% alikuwa ni Mungu.
Amen.
Na kwa kuweka hapo ni kuweke vizuri mwanadamu, hata ni ndugu anayetazama, kwa kumweka vizuri kwamba hata leo tunavyoendelea Mungu bado yuko katika hali ya wanadamu ili aendelee kutimiza kusudi lake la kuendelea kuwaokoa wanadamu.
Amen.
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 Amen. Mpendwa mtazamaji wetu wa Sauti ya Uzima, hakika umepata uzima. Kwa ajili gani Yesu Kristo aliuvaa mwili na kwa nini mpaka leo hii tuna ukombozi huu ambao tunajivunia nao? Ni kwa sababu ya Mungu ambaye aliacha uungu wake juu mbinguni akashuka akauvaa mwili ili kutukomboa mimi na wewe ambaye unatutazama hapa. Lakini leo hii amemtumia mtumishi wake Mchungaji Michael Matiku kutueleza haya kwa upana sana. Kumbe Mungu kuvaa mwili ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Nikukaribishe sana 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 katika mwendelezo wa vipindi vingine vinavyoendelea, lakini kabla ya kuhitimisha nimkaribishe Mwalimu Lodi Mgina, analo neno la kukwambia mpendwa mtazamaji, na kisha atapeleka kijiti kwa mgeni wetu wa siku ya leo na tutahitimisha, na Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana Mwalimu Mgina kwa ajili ya neno na mada ambayo iko mbele yetu leo.
Ya, ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiki ambacho tumesikia kutoka kwa mgeni wetu, na hii ndiyo maana halisi ya Injili. Hii ndiyo Injili ya kweli, kwamba Yesu Kristo aliuvaa utu kwa sababu ya dhambi zetu. Alikubali kuacha utukufu, alikubali kuacha heshima, akaja akakaa na wanadamu, wanadamu ambao walimkwaza, wanadamu ambao walimuumiza, lakini kusudi litimie. Na hakika kusudi lilitimia kwa kutoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu mimi na wewe. Kwa hivyo ni mshukuru sana Mchungaji Michael kwa sababu ya kile ambacho amezungumza na sisi. Tumejifunza mambo mengi sana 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 sana. Kumbe tulikuwa tumeandaliwa utakatifu, tumeandaliwa umilele, lakini kwa sababu tu ya dhambi na mapungufu ya wanadamu tulianguka. Japo bado kuna tumaini, bado kuna tumaini la kurudi. Tumewekewa Kristo kama njia sahihi ya kurudi katika kusudi la Mungu. Kwa hivyo mimi kupitia kile ambacho nimejifunza, na imani pia na wewe umejifunza mambo mengi sana. Labda kwa kumalizia tusikie kile ambacho mgeni wetu Mchungaji Michael atatuambia katika kile ambacho tumejifunza kwa siku ya leo.
Amina. Asante sana, ni kushukuru. Nami ni kwa kumalizia kwa ndugu mwalimu, kwa kumalizia kwa upande wa kusema kwamba na ndugu mtazamaji, kwa mada hii ambayo iliyokuwepo leo ni kwa mpango wa Mungu kwa ajili yetu sisi sote, mimi pamoja na wewe. Na ndio maana ukiangalia katika Yohana anasema kwamba hakuna njia nyingine ya kuweza kuokolewa bali ni kwa njia ya Yesu Kristo ambaye yeye aliyefanyika mwili.
Kuokolewa.
Kwa hiyo ni kuombe leo hii ili urudi kuishi hayo maisha matakatifu na maisha ya umilele, ni lazima umpokee Yesu kuwa Mwokozi, Bwana na Mwokozi wako.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba ili kwamba unapompokea Yesu Kristo, hapo ndipo unapokuwa na uzima wa milele. Hiyo ni uhakika kabisa kwamba unarudi katika ule umilele wa kimungu.
Amen. Amen.
Unarudi katika ile maisha ya umilele wa kimungu. Kwa hiyo ni kuombe tu kwamba Yesu alizaliwa na akawa mwanadamu kwa faida yetu sisi sote, ili kusudi aweze kuukomboa ulimwengu na dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Yamkini utakuwa na maswali mengine zaidi na zaidi kuhusiana na mada hii, labda Mchungaji Michael anaweza akatutajia namba zake za simu atupatie, ili kama kuna maswali zaidi na zaidi tunaweza tukamtafuta kwa wakati mwingine, na amen, utabarikiwa. Karibu mchungaji kwa ajili ya namba ya simu, ili mpendwa mtazamaji kama atakuwa na swali, ana dukuduku, lakini kama amebarikiwa anaweza pia akatuma sadaka yake pia kupitia namba yako ya simu. Karibu sana.
Amina, asante sana. Namba yangu ya simu napatikana kwa namba ya Voda ambao ni 0762 29 81 63. Ni Mchungaji Michael Bonifasi Matiku ambaye inapatikana katika kanisa la PAGT pale Mlole. Karibu sana.
Amina. Mpendwa mtazamaji ambao unazidi kutufuatilia, hakika timisho la kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Nikusihi sana kama hujasubscribe bado, nikusihi sana subscribe, lakini pia share na kwa watu wengine. Ujumbe huu ni ujumbe ambao Mungu ameukusudia. Watu wengi ni maswali mengi sana wanatamani kujua kuhusiana na uungu wa Yesu na ubinadamu wake. Sasa leo Mchungaji Michael ametueleza. Kwa hiyo unaweza ukashare na kwa watu wengine. Hakika Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu tena kwa kipindi kingine kijacho. Ubarikiwe sana. Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.